Mtegemee Mungu, kwamba kuna mambo mengi ambayo Mungu amekupa kuyafanya, yafanye vizuri, lakini jambo la msingi la kuelewa, pamoja na kwamba utayafanya hayo mambo vizuri, bado nafasi ya utegemezi wako kwa Mungu haiwezi kufutika. Sulemani, jambo kubwa analotufundisha ni kwamba wakati anaingia tu kwenye ufalme wake, alielewa limitation zake. Alielewa kwamba kwa ukubwa wa himaya ile ya Israeli ingekuwa ni vigumu kwake yeye kutawala kwa ufanisi mkubwa. Hivyo alimtegemea Mungu na alimuomba Mungu ampe hekima. Kwa hiyo hata sisi katika maisha yetu ya kawaida, ingawa tuna ujuzi, ingawa tuna maarifa yote yanayohitajika na tuna uwezo wa kufanya mambo fulani fulani, lakini haiondoi nafasi ya Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo tunatakiwa tumtegemee Mungu kwenye kila tunalolifanya. Nafasi ya Mungu inatakiwa iwepo. Kwa hiyo hata katika biashara zetu tunazozifanya na zinatuingizia faida, tusiiondoe nafasi ya Mungu. Sulemani hakuiondoa nafasi ya Mungu. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi ambalo tunajifunza katika maisha ya Sulemani. Pamoja na mafanikio yake yote, bado nafasi ya Mungu iliendelea kuwepo. Fanya kwa nafasi yako, na yale ambayo Mungu amekupa kuyafanya, endelea kumtegemea kwa 100%. Hilo ni funzo kubwa ambalo tunalipata kutoka katika maisha ya Sulemani.